Ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama timu iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwe. Na mchezo huu ndio mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine, ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wanayanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wanayanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, na tayari nimepokea ripoti kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile la mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi.
Haya, huyo ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli, mabingwa mara nyingi wa taji la ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hajaja kinyonge, amewachimba mkwara kidogo Simba na kijinasibu kwamba kule Jangwani katika jengo lao ni eneo kubwa, sio kunaweza kupanga foleni mpaka wapi huko, na watu wakachukua tiketi zao, mambo yakawa ni mazuri.
Yes. Ya, kabisa. Sasa tutazame mchezo wenyewe na huu ni muda sasa wa wachambuzi kuelekea mechi hiyo ya ngao ya jamii. Kwa upande wa Simba watamkosa Bernard Morrison kutokana na tumikia adhabu ya fainali katika fainali ile ya FA iliyochezwa kule Kigoma, lakini pia Mukoko pia anatumikia adhabu.
Anaikosa.
Sasa ni muda wa wachambuzi legendari Edo Kumwembe, mechi hii unaitazamaje? Karibu Jojobu pia njoo hapa.
Hii itakuwa ni mechi ya kwanza baada ya timu zote mbili kufanya usajili wa nguvu, eh? Ya, ni kipimo kikubwa sana kwa wachezaji wapya kujua dabi ni nini.
Ndio. Yes.
Ya, dabi ni nini ukiwa mpya katika mechi yako ya kwanza. Kaka Madaraka, ulitoka Majimaji ukaenda Simba.
Sawa sawa.
Ehe, na mechi yako ya kwanza labda tukutupie wewe ndo kama hawa wachezaji wapya, inakuwaje?
Inakuwa ngumu sana kwa sababu mechi ina pressure, alafu utakuta mchezaji labda hujatoka kwenye timu zenye pressure, umekuja kwenye timu ambayo unakutana na pressure. Sasa mechi zile uwanja wakati huo tunacheza pale unakuta unajaa wakati huo shamba la bibi, mpaka watu wanajaza kule juu kwenye jukwaa, wanakuja mpaka chini, wanakaa mpaka kwenye chalk line ya uwanja. Kwa hiyo hata kona hivi mpigaji anaweza kutaka kwenda kupiga kona awasogeze watu.
Mpaka wasogeze watu huko.
Umeona? Sasa hali kama ile na mshabiki anaweza kukwambia hapa na hapa unamsikia. Kwa hiyo ina pressure sana mechi ya Simba na Yanga.
Sana sana ukiwa ni mchezaji mpya, eh?
Hasa ukiwa mchezaji mpya, lakini ukiwa mchezaji ushacheza mechi 8, 9, 10 unazoea ile hali ya pressure. Kwa hiyo unaweza kucheza vizuri.
Na kwako ilikuwaje katika mechi hiyo ya kwanza ya watani wa jadi Simba na Yanga kama unaikumbuka?
Mechi ya kwanza ya Simba na Yanga nakumbuka mwaka 94 shamba la bibi, Yanga walitufunga goli 2, nakumbuka alikuwepo Constantino Kimanda na Ngandu Ramadhani.
Ngando, yeah.
94 hiyo walitufunga, 94 walitufunga goli 2 shamba la bibi.
94
Lakini 2-2.
2-2.
Mechi pili ya ligi tuliwafunga goli 4-1. Kama unakumbuka ndio Yanga walifukuza wachezaji wao kama 10 walifukuza.
Yeah, walifukuza wachezaji wengi sana.
Tuje katika mechi hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni ya kwanza na Yanga wakawafunga nyie bao 2-0. Umetutajia baadhi ya wachezaji, Ngandu Ramadhani pamoja na Constantine Kimanda, alikuwa ni center half huyu, si ndio?
Wote wa Ngando walikuwa wametoka Kongo, Kimanda alikuwa ametoka Burundi, eh?
Na wote ni wako.
Wote walikuwa Burundi, eh? Yeah.
Wote wako.
Wote kutoka Burundi.
Na huyo Constantino Kimanda ndo alifunga goli la kwanza.
Yani katika mechi hiyo tuliwafunga goli 4-1, alifunga goli la faulu.
Yeah, alifunga bao.
Ila mechi ya kwanza walifunga goli 2, Faustino Kimanda hakufunga, lakini kocha wetu alikuwa Magramu Mansuri na Popadiki.
Kocha wenu akiwa nani? Unajua kuaminiwa katika mechi kubwa kama hii hapa ya Simba na Yanga, lazima kuna kitu ambacho unahisi ama mwalimu alikiona kwako. Unadhani ni kitu gani ambacho kilimfanya mwalimu pengine akupe wewe nafasi ya kuanza kucheza, na utukumbushe ulichukua nafasi ya nani, kwa sababu ulimkuta mtu pale Simba?
Nilichukua nafasi ya marehemu Edwin Chumila.
Edo.
Edward Chumila,
Chumila ambaye sasa hivi ni marehemu, nilichukua
Ndio.
yeah.
nafasi yake. Na lakini kabla ya hapo tulitoka kwenye mashindano ya MCS Central za vilabu tukucheza Sudani kule Khartoum.
Sudani ndio.
Yanga alikuwepo na sisi tulikuwepo.
Yeah.
Lakini mashindano yale sisi tukaja mpira tuliwafunga ile Mariki, mechi ambayo ilikuwa nataka draw, sisi tuliwafunga, alafu ilitokea fujo. Tulipigwa pale, ule mpira ukawa umeishia pale, lakini tulikuwa tushashinda hiyo mechi. Kwa hiyo mpira ulipoishia pale, Yanga walikuwepo nao walicheza finali, walitolewa na kumbuka na Express ya Kenya hivi, nakumbuka.
Express ya Uganda.
Express ya Uganda ndio waliwatoa Yanga. Lakini tuliporudi huku ndo tukaja kucheza ligi. Kwa hiyo nilishaanza kucheza, kocha alikuwa kashaniona, Popadiki na Magram Mansuri alikuwa kashaniona.
Na Mansur Magram. Okay.
Kwa hiyo unaelewa pressure ya mechi ya kwanza inavyokuwa, na ndio wachezaji wengi watakaocheza mechi hii watakutana na hiyo pressure, lakini wengi sasa ni wachezaji ambao wana experience walikotoka, kina Khalid Aucho nadhani atakuwepo.
Yes.
Nchi zote walizotoka zilikuwa zina dabi. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ni mechi yako ya kwanza ya dabi hapa. Sawa, kuna mashabiki wengi, kuna pressure kubwa, lakini experience huwa inamata kwenye hizi stage. Na kuna wachezaji ambao ni mechi zao za kwanza na wana perform vizuri kabisa, na hizi ndio wenyewe wanaita mechi za ujiko hizi. Ukiperform vizuri katika stage hii, mashabiki wamejaa 60,000, confidence yako inakuwa kubwa mpaka ligi inamalizika. Nadhani
Ulimaliza dakika 90 katika mechi hiyo yako ya kwanza kabisa ya dabi ya Simba na Yanga.
Nilimaliza kabisa dakika 90. Alafu zile mechi zina uzuri kitu kimoja. Unajua kwa wachezaji sisi tulikuwa tunacheza, unajua mechi hii ndio unaweza ukatangaza jina la Simba na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo hata mazoezi yake unayofanya inakuwa tofauti na mechi zote, kwa kuwa unataka ukafanye vizuri. Hata kesho ukitembea mtaani unajua timu hizi watu wakikuona mtaani umefanya vibaya utasikia ana lolote.
Pamoja na Simba kufungwa katika mechi ile pale, na wewe ulikuwa ni sehemu ya kile kikosi, maneno yalikuwaje? Ukosoaji ulikuwaje kutokana na kiwango chako katika mechi hiyo?
Maneno walikuwa mengi mtaani. Unajua timu hizi siku zote Yanga na Simba hawakubaliki washabiki wao timu kufungwa. Kwa hiyo mnapofungwa hata mtaani mnakuwa mwezi kutembea kwa raha. Hata basi mkipita utasikia watu wanakuzomeeni. Hata wale washabiki wa Simba wanasikia nyinyi mnatuzingua sijui nini, maneno chungu mzima mnapotembea mkifungwa.
Yeah, mara nyingi yeah.
Yaani mjue kitu kama hicho mtakutana nacho. Hasa hata mkipaki kwenye mahoteli mtasikia watu wanakuzomeeni nini kwa kuwa mechi mshafungwa. Lakini mkishinda kunakuwa na raha fulani, hata mkitembea unaona watu wanakupigia makofi, wanakushangilia. Kwa hiyo ndio kitu kama hivyo vinatokea.
Na joto lenyewe linakuwa namna gani ikija mechi ya Simba na Yanga? Kunakuwa kuna maandalizi ya ziada ama kuelekea mechi ya Simba na Yanga maandalizi yanakuwa kawaida tu kama unavyoenda kuikabili Majimaji ya Songea, Lipuli ya Iringa?
Maandalizi yanakuwa tofauti. Kwanza hata kempu zile zinabadilishwa, zinakuwa kempu tofauti ile ambayo ilikuwa mwanzo na hiyo inakuwa tofauti. Hata kambini viongozi mara kwa mara wanafika, wanahamasisha wachezaji, na nyinyi wenyewe kocha kidogo anakuhamasisheni, na nyinyi wachezaji mnajituma. Kama mlikuwa mnaenda mazoezi saa 1 utakuta mtu anajiiba kabla ya saa 1 anaanza kufanya yake mwenyewe, saa 12 anatoka anaanza kufanya, alafu saa 1 akija mwalimu ndo anafanya yote kwa pamoja.
Sasa hivi kidogo madaraka, utaratibu unabadilika. Naona Simba wanakuwa hapa hapa, Yanga wanakuwa hapa hapa kwenye kambi yao. Zamani mlikuwa mnaenda Bagamoyo, Zanzibar. Unadhani hiki kinachofanyika sasa hivi ni kitu kizuri zaidi?
Mimi nafikiri kwanza sasa hivi ukiangalia hizi timu kwanza wanacheza wengi ni wageni, sio hapa nyumbani. Sasa zamani hapa wote wanaicheza karibuni hapa.